Rasmi, vyama hivi vya ushirika vimetoa ajira ya Watanzania 146,545. Lakini hizi ni ajira ambazo ni tunasema ajira rasmi. Ukiangalia ajira mpaka zile ambazo sio rasmi ni zaidi ya hapo maradufu. Mheshimiwa mgeni rasmi, Tume imeendelea kufanya jukumu lake la kusimamia vyama vya ushirika, na katika mwaka huu tumeendelea kufanya ukaguzi kwenye vyama vya ushirika, na tulipofanya ukaguzi kwenye vyama hivi tulikuta changamoto mbalimbali na tumeendelea kuchukua hatua, na katika mwaka huu tumevunja bodi ya vyama 55 ambavyo tulikuta vilikuwa na changamoto ya usimamizi, lakini kuna masuala 30 ambayo yako chini ya polisi kwa ajili ya uchunguzi, lakini pia kuna masuala 47 ambayo yako chini ya TAKUKURU kwa ajili ya uchunguzi pia. Mheshimiwa mgeni rasmi, tumeendelea kutoa leseni kwa vyama vya akiba na mikopo, na mwaka huu tumefanikiwa kufikia vyama 780 ambavyo vimepokea leseni zake, na wanachama wa vyama hivi, vyama vya akiba na mikopo, ni milioni 1.8. Tunaendelea kuwasimamia na takwimu zinaonyesha kwamba vyama hivyo vina mitaji ya trilioni 1.6, akiba ya thamani ya bilioni 803, amana ya shilingi bilioni 713 na mali zake ni bilioni 945 kwa nchi nzima kwa vyama vya akiba na mikopo. Mheshimiwa mgeni rasmi, vyama vya ushirika vimeendelea kusimamia zoezi la upatikanaji wa mbolea kwa wakulima wetu nchi nzima, na kwa kipindi cha mwaka huu ambao tumeumaliza jana, vyama vya ushirika vimesambaza mbolea yenye takriban thamani ya bilioni 449.9 kwa wakulima, na haya ni kwenye mazao ya tumbaku, korosho, pamba, kahawa, kakao, mahindi na mpunga. Kwa upande wa masoko, Mheshimiwa mgeni rasmi, vyama vyetu vya ushirika vimeweza kukusanya na kuuza mazao ya tumbaku, korosho, kahawa, pamba, kakao, mkonge, chai, miwa, zabibu, maharage na ufuta, mbaazi na soya yenye thamani ya tani milioni 1.8 iliyokuwa na thamani ya shilingi za Kitanzania trilioni 1.8.